Yangu matumaini mzima na buheri wa afya, mtazamaji wa ALUTE Online Media. Ni siku nyingine tena tunakutana hapa, ikiwa leo ni tarehe 25 ya mwezi wa 10 ya mwaka 2023. Mtazamaji, karibu katika tutazame za magazeti, na hapa mkononi mwangu ninaanza na gazeti la Wamachinga. Ukurasa mbele unasema Samia Hichilema wadhamiria kuwawezesha wananchi kiuchumi. Tanzania Zambia kuimarisha bomba la mafuta la Tazama pamoja na reli ya Tazara. Toa zawadi ya hekta 20 ya ardhi eneo la bandari kavu Kwala kwa wananchi wa Zambia. Waziri Mchengerwa atoa maagizo ya haraka dati, awataka kuongeza watoa huduma ili kuboresha huduma ya usafiri wa haraka. Mtazamaji, nikikamata gazeti lingine, hili ni gazeti la Mwanahabari. Habari picha ukurasa mbele unasema Tanzania Zambia ni uhusiano wa kimkakati zaidi. Rais Samia Suluhu awapa wananchi hekta 20 bandari kavu huko maeneo ya Kwala. Nchi hizo kushirikiana kujenga bomba la gesi asili kutoka Dar es Salaam kwenda Zambia. Kuna habari picha hapa inasema hatima kesi ya kina Mdee Disemba 14. Haja kubwa kutumika kupima TB. Rais Mwinyi aonyesha kukerwa na ujenzi holela huko maeneo ya Zanzibar. Kuna habari picha ndogo hapa inasema Jumukita machinga ya unga mkono kampeni ya mama tuvushe. Nikikamata gazeti lingine hapa, ili gazeti ni Uelekeo. Habari picha mbele inasema Rais Dr. Samia awakoleza ushirikiano Tanzania Zambia. Israeli yapiga maeneo 400 ya kule maeneo ya Gaza. Tufanye haya tunapojitafuta kuachana na mkaa na kuni. Hii ni habari ya kiuchumi kutoka gazeti la Uelekeo. Watatu familia moja wafariki. Habari hii unaweza ukaipata ukurasa wa pili. Walinzi Moi boresheni huduma kwa wateja. Unaweza ukaipata habari hii ukurasa wa pili. Wakunwa uteuzi wa Makonda, unaweza ukapata habari hii katika ukurasa wa 5 katika gazeti la Uelekeo. Tukiachana gazeti la Uelekeo, tunaelekea gazeti la Nipashe. Habari picha hapa inasema mke wa bilionea Msuya akana alichokiri polisi. Hii ni kesi ya mauaji ambayo inamkabili Aneti Msuya. Waziri agiza UDART itafute washindani. Samia Zambia karibuni, mna bandari kavu hekta 20 kwenu. Hatima kesi ya kina Mdee Disemba 14. Rais Dr. Mwinyi acharuka ujenzi holela wa kule Zanzibar. Hospitali ya pima haja kubwa kugundua TB. Tukiachana na gazeti hilo la Nipashe, tunaelekea gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi ukurasa mbele linasema zigo la bima afya kwa wote kurejea bungeni. Hii ni baada ya awali kukwama mara tatu kutokana na bunge kubaini serikali inaweka wazi vyanzo vya fedha kulipa wasiojiweza. Dorin atajwa mgao wa utajiri wa Mrema. Huyu alikuwa ni mke wa Agostino Eliatonga Mrema. Samia aitenga hekta 20 mizigo Zanzibar. Mchuano kurisi mikoba ya Zitto, vigogo watajwa. Hii ni chama cha ACT Wazalendo. Hapa ameonyeshwa huyu Othmani Shuaibu, wote wanachuana kuitafuta hii nafasi ya Zitto Zuberi Kabwe.
Kicheko wavuvi kutumia simu kubaini maeneo yaliyopo samaki. Habari hii unaweza ukaipata bwana katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Mwananchi. Tukigeukia katika habari za michezo na hapa nalikamata gazeti la Mwanahabari katika ukurasa wa nyuma wa michezo unasema Al Ahly 1 Simba 1. Aucho alionja joto la jiwe mbele ya Faisal Feitoto huyu katika mchezo ambao umechezwa majuzi ambao uliwakutanisha Yanga na Azam FC na Yanga kuibuka na ushindi wa magoli 3 dhidi ya 2 waliofunga Azam. Habari nyingine za michezo katika gazeti la Uelekeo Sports inasema na bado ikimwonyesha kiungo wa Yanga Aziz Ki. Habari nyingine wanasema wamemaliza mwendo ni Simba baada ya jana kutoka sare na timu ya Al Ahly ya kule Misri. Katwila kama Roving DJ. Habari tukiachana na gazeti hilo la Uelekeo, tunaelekea gazeti la Nipashe. Ukurasa nyuma unasema Simba yaandika rekodi Misri, wanali watoka kwa kanuni ya bao la ugenini. Tukamata gazeti la michezo lasema siri makali ya Aziz Ki. Simba FC yapiga mwingi yatolewa. Ni mchezo wa jana. Katwila nidhamu kwanza, ligi Zanzibar kuwaka. Wadau wampa tano Mwinyi. Ile ni katika gazeti la Mwana Sports katika ukurasa wake wa mbele kabisa wa gazeti hili. Unaweza ukajipatia gazeti hili ili kupata habari kamili. Mtazamaji, ni kushukuru na leo mezani kwangu nilikuwa na magazeti ya Wamachinga, gazeti la Wamachinga, Mwanahabari, Uelekeo, pamoja na Nipashe pamoja na Mwana Sports. Mtazamaji, usisahau kusubscribe channel yetu ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Langu jina ni Salim Alute. Kesho pia ni siku.